Kushika nafasi ya pili kwa kweli hatujisikii vizuri kwa kwanza, na hiyo kwa msimu huu sio nafasi yetu. Sisi msimu huu tumejiandaa kuchukua nafasi ya kwanza na kuwa mabingwa wa Tanzania Premier League. Yeah. Ya kiukweli mchezo hautakuwa mchezo mwepesi. Mchezo hautakuwa mwepesi, lakini mimi ninavyofikiria kwa mujibu wa Simba ninavyoiangalia na jinsi ilivyo, Simba tutapata ushindi, tena ushindi mzuri. Sina wasiwasi na kikosi changu cha Simba. Yeah.
Unaona wepesi unaweza ukawa wapi hasa na ikakuwezesha wewe kupata alama tatu mbele ya Young Africans?
Ya uwepesi uliopo kwa kikosi chetu cha Simba, maana kwanza hawa wananchi wamezoea kwamba sisi ni wateja, wameshatuzoea. Na watakavyokuja watakuja wakijiandaa kwamba hapa tunaenda kufanyeje? Tunaenda kushinda. Vile watavyokuja na matumaini na matokeo yao mfukoni ndivyo tutakapo surprise. Mimi ninavyomfikiria Kibu Dennis kwanza ni mtu ambaye hakabiki. Sidhani kama kwa mechi ya kesho kuna mtu ambaye ataweza kumhimili kumkaba. Ukimwangalia Kibu Dennis akipita, hata akipita upande wa kushoto au wa kulia, halafu Elie Mpanzu akipita, yani upande wote ule kama watabadilishana, yoyote yule akipita kushoto mwingine akipita kulia, hakuna atakayemzuia. Na imani hao wawili kati ya Kibu Dennis na Elie Mpanzu wasipofunga goli basi wana assist kati yao. Sasa kwa kweli Yanga wako vizuri. Nisiseme vibaya, maana mimi ni shabiki wa mpira. Mpira ni mchezo wa wazi, huko unaonekana, unachezwa ukiwa unaonekana. Yanga wako vizuri, ila sasa cha ajabu Yanga wameshazoea kwamba hawa watu sisi muda wote tunafanyeje? Tunawafunga. Sasa yani wakija kwamba na malengo kwamba eti tutawafunga, sisi tutafanyeje? Ndio tumekwambia kwamba hapa tutawafanyia surprise ambao hawajawahi kushuhudia kwenye mpira huu wa Tanzania. Kesho pointi 3 kwa ubaya ubwela ni uhakika. Sina wasiwasi. Mimi kwa kweli mimi ni mpenzi wa mpira na nashabikia mpira na najua mpira. Mimi sidhani kwamba kwa mechi ya kesho atakayeshinda kwamba anaweza kuwa bingwa. Hapana. Maana ukiangalia bado kuna mechi zaidi ya 7. Mechi 7 ni nyingi na ni ngumu. Kwa mfano mtu hata kama Simba kweli tukimshinda Yanga kwa kesho, maana yake itatulazimu kwa mechi zingine zijazo tuzidi kufanyeje? Tuzidi kushinda. Maana tutakuwa tunamzidi pointi 2 tu maana yake kwa mujibu wa hesabu. Ikitokea tumeshinda. Sasa maana yake pointi 2 ukisare mechi moja tu tayari mtu anakufanyeje? Ameshakufuata. Kwa hiyo sidhani kwamba kwa mechi ya kesho mtu akishinda tu tayari anaweza kutangaza ubingwa, hapana. Mfano ningelikuwa mimi kama nipo nimevaa viatu vya Fadlu Davids, golikipa kama kawaida angekuwa Kamara. Halafu namba 2 nikamweka Shomari Kapombe. Beki wa kushoto nikamweka Mohamed Hussein. Halafu kama kawaida katikati namweka Shemaloni na Abdulrazaki Hamza. Halafu namba 6 namweka nani Kagoma huyo, Yusuf Kagoma. Halafu namba 8 namweka Fabrice Ngoma. Halafu kulia namba 7 nitamweka Kibu Dennis. Halafu namba 9 nitamweka Leonel Ateba Mwamba. Halafu namba 10 nitamweka Charles Ahoua. Halafu 11 nitamweka Elie Mpanzu. Hicho ni kikosi cha mauaji.
Hapo tutakuwa umemaliza.
Hapa nitakuwa nimeua.
Una neno gani sasa kwa mashabiki wa Simba Sports Club pamoja na wa Young Africans kuelekea kwenye huu mchezo?
Mimi kwanza nawaambia kwanza Tanzania ni nchi ya amani. Napenda kwanza mpira wa amani. Twende tukaangalie mpira, tusiwe na vurugu ya aina yoyote ile. Tuangalie matokeo yatakavyotoka, basi ndio mambo ya mpira. Kwa mashabiki wa Simba kesho tujiandae tu kupakua pilau zetu kesho kama kawaida. Simba kikosi kiko vizuri, benchi la ufundi liko vizuri na uongozi uko vizuri. Sina wasiwasi nalo kwa kweli kwa hilo. Ndio maana ninajipa kabisa uhakika kwamba kesho tunapata ushindi. Sina wasiwasi kwa hilo. Kama kikosi tunacho, kama benchi la ufundi tunalo.